Katika kipindi chetu tunakukaribisha kwenye TV yetu Kwizera 90 TV. Tunakukaribisha katika kipindi chetu. Kwizera 90 TV ni TV ambayo inaweza kupa muda, halafu unaongea na vijana, unatushauri kupitia mashauri yako au unatumia neno la Mungu. Wengi wanatupenda ushauri watu hutumia neno la Mungu, lakini watu wana kipaji tofauti na kuwa na kipaji cha kuhubiri Injili, kuhubiri, kuambia Injili vijana, au unakuwa kipaji cha kutoa mashauri yako mazuri kama ya relationship au ya life. Unajua mashauri ni mengi sana. Hii ni Kwizera 90 TV, tunakukaribisha katika kipindi chetu. Kabla hatujaanza, tunakuomba kabisa usubscribe kwenye channel yetu, na kama unatufuata kupitia kwenye Facebook, tunakuomba ufanye share ili watu watufuate wengi, watu ambao tunatazama waendelee kufikia na vipindi chetu. Leo tuko na kipindi chetu, subiri kidogo, tutakuja kuelezea zaidi. Tunakukaribisha tena katika studio yetu kwa siku ya leo. Tunakukaribisha tena kwa siku ya leo. Leo tuna kipindi chetu ambayo jina kinaitwa kwa jina, tumekipatia kwa jina relationship. Relationship ni kipindi ambayo tunaenda kuzungumza kwa siku ya leo. Kwenye studio tuna mgeni wetu ambaye yuko online. Tunataka tumpatie nafasi, ataenda kujitambua, halafu atawaambia mengi zaidi. Halafu akishatambulisha, tutaendelea na kipindi chetu. Karibu mgeni wetu, unaweza kutambulisha, halafu ambao watu ambao wanatazama waendelee kujua zaidi kabla tutaanza kuongea. Karibu.
Asante sana Eme. Jina langu ni Lydia Mpyisi na leo nimefurahia kuwa hapa. Eme, asante kwa fursa hii na kunialika niweze kuzungumza na wewe, tuzungumze kuhusu relationships.
Asante sana. Kama umeshasikia jina yake anaitwa Lydia. Lydia ni mgeni wetu kwa siku ya leo. Tunaenda kuongea vitu vya mingi. Tunakuomba uwe karibu nasi, uendelee kutufuata, utapata mashauri, utajifunza vingi na mtajua mengi kutoka kwake zaidi. Halafu tutaenda kufurahia nasi. Kaa hapo, tunaenda kuongea soon kabla ya hii break.
Kwizera 90 TV inakufikishia vipindi tofauti, mafundisho ya vijana, kuonyesha vipaji tofauti ambao ungependa uchangie na wengine. Kwizera 90 TV ina vipindi tofauti vya kufundisha watoto. Kwizera 90 TV inakuletea na vichekesho tofauti na hata neno la Mungu kwa wingi kutoka kwa wachungaji tofauti. Sambazisha vipindi vyetu kutoka Kwizera 90 TV kwenye familia na marafiki. Kwizera 90 TV, Kwizera 90 TV inakupatia muda wa kufundisha vijana na hata na wengine kupitia Kwizera 90 TV bila kuangalia sehemu ambapo ulipo.
Kwizera 19 TV makes life better.
Tunakukaribisha tena katika kipindi chetu. Kama mlivyosikia, tuko tunaongea na Lydia Mpyisi. Lydia Mpyisi yuko online. Tunakuomba sasa uwe nasi katika kipindi chetu, utaenda kujua vingi kutoka kwetu. Hebu Lydia, tunaenda kuongelesha ambao watu wako wanatazama. Tunataka utuambie mengi zaidi kuhusu wewe ili tuendelee na kipindi. Karibu.
Okay. Mengi zaidi kunihusu. Tusema mimi nimetoka Kenya, lakini Sasa naishi hapa Marekani. Nilikuja huku kusoma, nilienda kwenye chuo kikuu cha Roanoke College kule Salem. Na niligraduate mwaka wa 2016. Na sasa niko hapa Richmond, nafanya kazi VCU, natumika kufanya cancer research. Na mimi pia nampenda Mungu, mimi huenda kanisani. Na nikiwa na fursa huwa pia mimi niko na YouTube channel kama Eme. Msubscribe kwa Eme na mkuje pia mwende msubscribe kwangu.
Hiyo kabisa.
Najiita Lydia Mpyisi, majina yangu kamili. Na huko huwa tunaongelelea vitu ambazo zitatusaidia tuwe I'm forgetting. Na theme ya YouTube channel yangu ni Connecting the Dots. Inatusaidia tuweze kujielewa vizuri na tuweze to educate ourselves each day. Eme anaweza nisaidia kufafanua hiyo. Unajua, stop connecting the dots through sharing stories and our experiences and also learning. And one of the topics we talk about huwa ni kuhusu relationship. Na huwa nina dada yangu mkubwa huwa anatusaidia kujielewa yeah, kuhusu mambo ya relationships. Ndio.
Mumesikia ni Lydia. Lydia anatoka Kenya. Kama wewe unatoka Kenya, usianze kumtafuta. Lydia alifika huko juu ya kusoma. Wewe ulikuja huko juu ya nini? Kama ulikuja kuishi huko, unakaa unafanya nini? Kusoma ni kitu cha maana sana. Kusoma, unaona ni binti mzuri kabisa, anaonekana vizuri, ana shine. Sasa na tena anaendelea na masomo. Hakuangalia uzuri wake ili aende kufanya vitu vibaya, lakini yeye anafuata masomo. Umesikia kama alienda kichuo kikuu kutoka college kwenye Roanoke, somo ya Roanoke na anaendelea kusoma. Anasema tena kama na YouTube channel kwamba wewe kama unataka kujua mengi zaidi uende usubscribe kwenye YouTube yake ambayo unaiona hapo kwenye screen, uende usubscribe, hiyo ndio channel yake, utapata vingi kuhusu yeye na mafundisho mengi. Sasa tunataka Lydia, umeshatuambia kwamba unasoma na unatoka Kenya. Sasa tunaenda kukuuliza maswali, utaturuhusu kabisa tukuulize maswali yetu?
Ni sawa.
Asante sana. Tunaenda kumuuliza Lydia maswali ili tufundishe na sisi vijana tujue tunaweza kuwa tunakaa tunafanya nini hasa hasa kwa hiki kipindi chetu cha relationship. Lydia, nina swali kidogo nataka nikuulize. Hivi kipindi chetu ni relationship, kabla hatujaanza maongezi, uko kwenye relationship au uko single?
Amen. Niko kwenye relationship.
Okay, umesikia kama Lydia yuko kwenye relationship, ana mchumba. Kwenye lugha nyingine tunasema ana fiance ambao ni mume wake mtarajiwa. Sasa usiniulize namba kwa sababu yuko kwenye relationship, yuko busy. Okay, asante sana Lydia. Tumeshasikia kwamba uko kwenye relationship na tumesikia kwamba unampenda Mungu. Nataka utuelezee unaingia kanisa gani wewe?
Okay, so mimi ni Mwadventista. Huwa naenda kanisani siku ya Jumamosi. Jumamosi, yeah. Siku ya Jumamosi. Yeah.
Yeah, anasema kama anaingia kwenye Sabata, anaingia yeye ni Msabato. Msabato huwa wanaingia kwenye siku ya sita kabla ya Jumapili. Yaani kabla Jumapili ndo inaanza kwanza, halafu Jumapili inafuata. Lakini Wasabato Jumapili ni Monday. Hiyo ni Monday kabisa. Wewe kwamba yani wewe ni Msabato, ujue kwamba yani Jumapili ni Monday. Na kama unataka kujua mengi kuhusu Wasabato utamfuata Lydia, utamuuliza Lydia na hasa hasa kusubscribe kwenye channel yako ili vipindi vyake ambayo anavifanya kwenye channel yako viwe unafikia zaidi, yani kirahisi rahisi. Ukisha subscribe, akishaingiza video pale na tupa video kwenye YouTube yake, unaiona kwa simu yako kama ame upload. Umesikia kwamba yuko kwenye relationship, ana mchumba. Sasa tunataka tumuulize swali Lydia. Umetuambia kwamba una mchumba, unaweza tuambia Umeangalia nini kuchagua mchumba wako, au unaweza shauri wengine wadada au hata na vijana, mchumba wa ukweli unamjuaje, au unafuata nini hasa hasa ili usije ukaangamia mbele?
Okay.
Mm.
So jambo la kwanza ambalo niliangalia ni kuwa alikuwa anamjua Mungu, anamwogopa Mungu kweli.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kizungu tunasema a God fearing person.
Mm. God fearing.
Na
Yaani mtu ambaye anamwogopa Mungu, anamheshimu Mungu, anaenda kanisani kila siku na yani kusali kila siku. Yeah.
Yeah, na unaweza enda kanisani kusali kwa kweli, lakini kuna ile kumjua Mungu ubinafsi, unaelewa?
Mm. Mm.
Knowing God on a personal level, si tu religious kwenda kanisani, ile unajua unazungumza na Mungu, unaacha Roho Mtakatifu anakuguide.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Mtanisamea Kiswahili yangu iko mingi.
Yeah, tunasikia tunakuelewa kabisa na kuongoza, kuguide ni anakuongoza kabisa.
Kabisa.
Yeah.
So hilo ndo jambo la kwanza ambalo niliangalia.
Mhm.
La pili ni mtu ambaye ana respect, anaheshimu watu.
Mm. Ana respect, ana heshima kabisa.
Yeah, kwa vile anaheshimu wazazi wake, dada zake, ndugu zake, watoto wadogo.
Mm.
Kwangu hiyo ni muhimu sana.
Mm.
Awe ni mtu mwenye heshima.
Mm. Mm.
Jambo la tatu, awe ni mtu ambaye anajielewa na ako na principles.
Mm. Mm.
Sijui kwa Kiswahili tunasemaje principles, nimesahau kidogo. Like,
Principles, yani ni mtu ambaye anajua anafanya nini, ana future, anapanga future, yani anajua chenye anafuata huko mbele, anataka kuwa nini huko mbele maybe. Ndio hivyo?
Ndiyo.
Yeah.
Yeah, ndivyo. Like anajielewa, unajua, hauishi tu your life day after day ama going with the flow.
Yeah. Yeah.
Unajielewa, unajua leo nafanyia hii kwa sababu ya hii.
Mm.
Mwaka ujao nataka niwe nime accomplish hiki kitu fulani hivyo.
Mm.
So unajielewa kabisa.
Mm. Yeah, nakuelewa kabisa. Yeah. Unaendelea? Akiendelea kabisa.
Niendelee?
Yeah, endelea. Endelea. Ni vitu vingi ambavyo umeangalia kabisa, sio vitatu tu.
Najua ni mingi.
Kuna vingine. Kumbuka tu.
Kuna vingine ndio.
Yeah. Endelea. Yeah.
Yeah, najua kama kwa YouTube yangu pia tuliongelelea vitu 10 ambavyo mtu anaweza angalia ili kuona ni nani unaweza decide kukuwa in a relationship naye. Lakini mi kama vile nimeongelelea, mtu anayemcha Mungu, mtu ambaye ana heshima, mtu ambaye anajielewa na anajua ni nini anataka maishani, ndio.
Mm. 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 Mm.
Na pia mtu ambaye si mtu tu serious sana, uko loose kidogo, unapenda ku have fun, kwa sababu mimi napenda kwenda nje, kutembea, kutembeleana na watu, unajua, mtu ambaye anapenda watu, actually, yeah.
Mm. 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 Yeah. Mm. Mm. Okay.
Na la nne nitasema pia mtu ambaye naweza sema family man kwa Kiingereza, unajua, mtu ambaye anapenda familia yake na pia atapenda yangu, kwa sababu mi napenda familia yangu.
Mm. Familia yake.
Kwa hivyo nataka mtu ambaye atakuwa tu at peace, unajua, atakuwa na amani tukiwa familia hivyo pamoja.
Yeah.
Ndio.
Mm. Yeah, umemsikia Lydia jinsi alivyotafuta mchumba wake kuchagua. Anasema kama aliangalia mtu ambaye anamuomba Mungu kabisa, ambaye anamtii Mungu. Cha pili alisema anaangalia mtu ambaye anaheshimu. Kuheshimu sio kusema anakuheshimu yeye, lakini kuheshimu watu wote, wazazi, hata na yeye pia. Alisema cha tatu anaangalia mtu ambaye ana principles. Principles yani ni mtu ambaye anaheshimia, anajua cha kufanya, hafanye vitu kama yani amepanga kabisa, yani principles inamaanisha vitu vingi sana. Halafu amesema kwamba aliangalia mtu ambaye anapenda familia yake. Sasa wewe kijana, nataka kukuuliza, au wewe msichana, unapenda familia yako? Kabla haujatafuta relationship yako, penda familia yako kwanza. Ukishapenda familia yako, hata ukishapata relationship watakubariki, na ukishaolewa na huyo mtu ambaye amekutafuta, utakuwa na baraka kutoka kwa wazazi. Ina maana kuheshimu wazazi ndio kitu cha maana, na usipowaheshimu na unawadharau, hautakuwa na baraka kutoka kwa wazazi. Hiyo kila mtu anajua. Asante sana Lydia, hiyo ni shauri nzuri kwa vijana, kwa wasichana wenzako, kutafuta mtu ambaye yani anajiheshimu, mtu ambaye anamwomba Mungu, mtu ambaye ana principles, mtu ambaye anapenda familia yake. Lydia, Ni binti mzuri sana kwa sababu anatoa shauri nzuri sana kabisa ambayo inaweza saidia mtu, sio wasichana tu, hata na watu wengine ambayo wako kwenye familia, wana familia zao au maybe ana divorce nini na nini. Hayo ma principles, hayo hivyo vitu unaendelea kuwa navyo kama hauombi, kama hauheshimu watu, kama hauna principles, kama haupendi familia yako, uko mtu gani? Unapaswa kupenda familia na watu, kwa sababu watu wanakusaidia kwenye vitu vingine, na sio kwamba wewe mtu atakusaidia ni familia yako tu, na watu wengine watakusaidia. Taenda shuleni. Shuleni Lydia alienda shuleni chuo kikuu, na najua kwenye shule ambayo atasomea nafikiri hakuna familia yake pale, lakini alikuwa na mafriends mengi sana.
Mhm.
Sasa Lydia, tunaendelea na maswali.
Mhm.
Na swali ni sio gumu sana, lakini ni ngumu kidogo. Kitu gani unakifanya kumfurahisha mchumba wako ili usimuumize sana? Au ni kitu gani unaweza kuwa unamfanya ili wewe unafanya ili mchumba wako au fiance wako au relationship yako iendelee kuwa nzuri sana zaidi?
Okay.
Mm.
So jambo la kwanza ni kabla hatujaamua kuwa in a relationship, tulikaa chini tukaongea.
Mm.
Yeah?
Mm. Mm.
Kila mtu akasema yale ambayo anapenda na yale ambayo hapendi kabisa, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa sasa naelewa yale ambayo hapendi na yale ambayo anapenda.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kama ni mambo ambayo hapendi, basi sitafanya.
Mm. Mm. Mhm.
Unaelewa? Nita avoid.
Yeah, nakuelewa kabisa.
Yeah, sitafanya kabisa.
Mm.
Lakini kama ni mambo ambayo anapenda, nitafanya.
Mhm.
Na kuna kile kitu ambayo wazungu wanaita love languages, vile mnavyo zungumza.
Mm. Mhm. Love languages.
Yeah, vile unavyoonyesha mwenzako upendo, si ndio?
Eh. Aha, yeah.
Na kuna love languages tano.
Mhm.
Kuna kwanza ni kuna wale wanapenda kupewa zawadi, hiyo ni gift.
Mhm. Mm.
Kuna wale ambao wanapenda kuambiwa na kupenda, hiyo ni words of affirmation.
Mm. Mhm.
Kuna wale ambao wanafurahia sana wakifanyiwa kitu. Unajua kuna unamwambia, weka hapo, wacha leo nitakufanyia hii service.
Mm. Mm. Mhm.
Kuna wale ambao wanapendwa kuguzwa guzwa, wanaita physical touch.
Mm. Mhm.
You know, ile tu like ukifanya kitu mzuri anakwambia good job, umefanya kazi nzuri, hizo.
Yeah, good job.
Yeah.
Mm.
Na sao moja, so kuna physical touch, words of affirmation, gift, service, na sahau ya tano.
Mm. Mm.
Lakini ukielewa love languages na uelewe huyo mwingine anapenda nini, basi hiyo itakusaidia kujua ni nini utakayofanya ili itamfurahisha na ni nini usifanye ambayo itamkasirisha.
Mm. Mm. Kabisa. Mm, kabisa. Yeah. Sana.
Okay.
Ah, umeshasikia kwamba kumfurahisha mchumba wako au relationship yako, cha kwanza kabisa ambayo ni kikubwa kuzidi yote ni kujua anapenda nini na ana hate nini, anakataa nini. Kumtambua mchumba wako vitu ambayo yani anavipenda vitasababisha yani kujua mchumba wako anapenda nini, na kabla hamjaanza kupendana, mnaanza mnakaa, mnaongea, mnachati kama miezi 2 au sijui tilipendi inatokea maybe inapasha na masiku ambayo wewe umejipatia kwa kumtambua mchumba wako. Sasa ukishajua kwamba yani vitu ambavyo anavipenda utaviweza, hapo ndio una accept kusema kwamba wewe kabisa unanifaa kwa mchumba wangu na natamani kuishi na wewe milele. Sasa wewe upo kunatufuata, usio unaangalia sura, usio unaangalia nini, wewe angalia kitu mtu ambaye unampenda, ujue vitu ambavyo anavipenda vitakusaidia au vitawasaidia nyinyi wote, kwa sababu kikuta mtu anapenda kwenda klabu, analala kule, na wakati wewe hajawahi kwenda klabu, na maybe unaomba Mungu kila siku, hautakuwa unasubiri mume wako ameenda club, hautakuwa unasubiri mke wako ameenda club, hautakuwa unasubiri mtu ambao hujui ameenda wapi. Inapaswa kumjua ameenda wapi, ameenda kufanya nini na kitu gani ameenda kufanya kitawasaidia au hapana. Na kama hakitawasaidia na wakati mko relationship mwishaanza zamani, Mnaweza iongelea na mnashauriana, mnasema hiki mume wangu au hiki my fiance au my boyfriend sikipendi na hakitatusaidia, tufanye hiki na hiki ndio kitawasaidia. Hiyo ni shauri nzuri kabisa Lydia, tunashukuru sana kwa mashauri yako na watu ambao yani wanatamani mashauri yako zaidi mengi, tunakualika kwenda kwenye channel ya Lydia ambayo unaiona hapo kwenye skrini, imeandikwa hapo skrini, uende uka subscribe na utakuwa unapata mengi zaidi. Anaweka mavideos kila siku, every week anaweka mavideos na utakuwa unajifunza vingi zaidi. Kipindi chetu ni relationships na tuko na mtumishi, tuko na mgeni wetu ambayo ni Lydia na tunaendelea kumuuliza maswali. Lydia, tuna swali lingine. Kitu gani kinasababisha relationship yani isidumu milele, yani iishe mapema? Kitu gani? Yani unajua relationship ni mengi sana, yani kufuatana na makubaliano, lakini kila relationship yoyote inakuwa na sijui naweza kusema nini na amri. Amri ni kama yani vitu ambavyo mtakuwa mnafanya, usifanye hiki na usifanye hiki, ukifanya hiki utaniumiza, au ukifanya hiki utakosea. Ya, nafikiri kila hata na kwenye familia unakuta wameshaweka jiwekea vitu ambayo watakuwa vitawaongoza kabisa, kama vile tunakuwa na mashauri 10 kutoka Biblia ambayo inatusaidia kuendelea kuwa kwenye imani. Sasa kitu gani kinasababisha yani relationship ya siku hizi asidumu au asifike kwa kile kitu ambayo walikuwa wametarajia kufikia?
Mm-hmm.
Yeah.
Hilo ni jambo la muhimu sana na najua inagusia watu wengi sana kwa sababu siku hizi, hacha niseme unfortunately, relationships haziko sawa, zinaogopesha, sivyo?
Mm. Mm. Mm.
Hata mtu mwenye ambaye yuko kwa relationship akisikia hadithi hapa na pale anaweza sema ah, mi sitaki kuwemo kwa relationship.
Zinaogopesha kabisa. Mm.
Lakini mimi naamini nikisema kwa kizungu ni relationships were initiated by God.
Mm. Mm.
Kile ambalo nasema kwa Kiswahili nitajaribu ni relationship zilianzia tangu Mungu alikuwa anaumba mbingu na nchi, si ndio?
Mm.
Alimuumba Adamu na akaona ah, si sawa Adamu awe peke yake, Akaamua kumuumba Eva na vile Adamu aliamka akamwona Eva akasema ah, bone of my bone, flesh of my flesh, si ndio?
Yeah. Mm, kabisa. Mm. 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 Mm.
Huu ni mfupa wangu na nyama yangu kitu kama hiyo.
Mhm. Yeah.
Sasa
Yani ni upande wake wa mume wake.
upande wake ndivyo hivyo sasa.
Yeah. Mhm.
Sasa mimi naamini kabisa relationships were initiated by God.
Mm.
Sasa ni vile siku hizi kujibu swali ya Emeni, nini inafanya relationship zisi ona, relationships not to work ama relationships zisidumu, naweza sema hata kabla hujakuwa kwa relationship, nadhani jambo la muhimu ni huku kwanza ujiulize, kama vile Eme alianza kuniuliza swali nzuri sana, ni nini unayoangalia kwa huyo mtu mwingine kabla hujaamua kuwa na yeye.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Acha niseme kwa Kiswahili, I think a lot of people make mistakes from the initial stages.
Mm. Yeah.
Watu, yeah, kwa sababu unaenda tu kukuwa na mtu kwa relationships just because rafiki zako wako kwa relationship ya wewe unataka kukuwa kwa relationship ama unajua.
Mm. Mm.
So naweza sema jambo la kwanza ni before you get into a relationship unajiuliza kama vile Eme alisema, je, huyu na mimi tunaweza kuwa pamoja?
Mm.
Do we see the world in the same way?
Mm.
Because in Kiswahili tunasema, in Kizungu tunasema, do you have the same values?
Mm.
Mnaona vitu mkilingana ama huyu anaona vitu namna tofauti na wewe, unajua?
Yeah.
So I feel like that's the first thing or the first mistake people make.
Mm. Mm.
Alafu sasa mkishaamua kuwa pamoja, nadhani mistake ingine ni kutokuwa na uaminifu, not being truthful or trustworthy.
Yeah. Mm. Mm.
Unajua, sa kama
Mm. Mm.
mtu akikudanganya, unajua, si hiyo inafanya relationship inaisha.
Mm.
Lakini hata jambo la muhimu ambayo ningeanza nayo ni communication, vile mnavyozungumza, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu
Mm.
Eme, utaniruhusu acha niseme kwa Kizungu ndo niseme vizuri.
Ah, okay, hakuna shida, ongea kabisa.
Yeah. For instance, for me, I don't like somebody doing something akiassume, "Oh, Lydia, I will tell you later.
Mm.
I was going to tell you. Ama I thought you'd be okay with it. So you go ahead and do something without asking me." To me, I feel like, okay, hiyo ni kuassume, unajua? Na si vizuri kuassume. So communication ni unasema, kama ni Eme, unasema, "Eme, wiki ujao napanga kufanya hii na hii na hii na hii." Sasa kila mtu anajua kile ambao unaenda kufanya. It's not a matter of controlling ama sijui nini, ni open communication, right? Ndo kila mtu ajue kile ambayo yanaendelea.
Communication. Every time.
So nadhani hilo ni jambo la muhimu kabisa ambao watu wengi hawazingatii, kwa sababu I like to tell people, before you get into a relationship, you are your own person. Una ubinafsi wako na huyo mtu mwingine pia ana ubinafsi wake, si ndio? Sasa mkiamua kuja pamoja ni sawa, kama vile nilivyosema, relationships are initiated by God. Ni sawa mko pamoja, lakini pia usisahau, don't lose yourself in it. If you lose yourself in it, then kunakuwa na shida. But at the same time, when you're trying to maintain who you really are, kumbuka pia kuna mtu mwingine. So the decisions you make, consider the other person, because huwezi enda tu unafanya uamuzi wako na hujazungumza na huyo mtu mwingine. Sasa hiyo huwa inaleta shida nadhania. Alafu jambo lingine ni kutokuwa na heshima, kwa sababu Yeah, ukianza kuongelesha mtu ni kama mtoto mdogo, ni kama ajielewi, ni kama sio mwerevu.
Kutokuwa na heshima kabisa.
Unajua hapo kuna shaka. Kila mtu anataka everybody wants to be treated as if they are important. Na kwa relationship, kama umeamua kwa relationship na huyo mtu mwingine, si ni vizuri umtreat vizuri? Unajua kwa Kiingereza wanasema treat her like a princess or a queen and treat him like a king. You know, like be intentional in treating them well. Sasa kama ukianza kutokuwa na heshima, hilo linakuwa jambo si la muhimu sana. Nadhani hizo ndo vitu za ambazo, those are the main things that really cut down relationships. Yeah. So sijui kama mmenipata.
Yaani hapo tumepata kabisa 5 kwa 5. Waswahili wanasema 5 kwa 5, umepata kwa 5 kwa 5. Karibu sana kwenye kipindi chetu Relationships. Kama una shida kwenye relationship yako, unaweza pata mafunzo kutoka kwa hiki kipindi. Anasema ili ndoto zenu ziendelee kufika kabisa na ziendelee kudumu na mfike ambayo kwa kile kitu ambayo mmepanga. Cha kwanza ni kumwomba Mungu na relationship yako iwe Mungu yuko katikati yenu nyinyi wawili, kumwomba Mungu zaidi. Na kingine amesema uaminifu, kuwa mtu mwaminifu kabisa, hii inasaidia. Yeye amesema kwamba yani kama unasema vitu vya uongo, unadanganya, unasema naenda huko na wakati sio kwenye naenda, hiyo inasababisha relationship yenu iharibike kwa sababu hakuna uaminifu. Na amesema kingine ambaye amezungumza kwenye Kiingereza, amesema hapendi mtu anafanya kitu halafu aje kumwambia eti nitakwambia later, halafu wewe aende afanye vitu ambavyo anavyopenda, halafu atamwambia later. Hiyo kabisa inavunja moyo, kwa sababu kishasikia anaenda na hakwambii na atakwambia na ataenda later, utakuwa unajiuliza huyu mtu kweli yuko salama, ameenda kufanya nini? Yani roho yako haiwe, yani haitakuwa na salama kabisa. Utakuwa unawaza kama unampenda kabisa, utakuwa unawaza, unawazia yuko salama, ameenda kufanya nini, nimekosea nini, nisaidie nini? Sasa hiyo inafanya mtu kuwa na confusion na kuwa na kufikiria sana, kwa sababu hajui kinaendelea ni nini. Na kingine amesema kitu kinafanya yani relationship yenu iwe nzuri kabisa, inatakiwa yani communication. Communication, kama kuna communication every time, yani utajua mchumba yako yuko wapi, kama amelala salama, kama ameamuka vizuri, utajua kabisa kwa sababu kuko communication nzuri, kwa sababu yani muko in touch kila muda, muko mnaongea na ukipata shida na mwingine atajua zaidi, kwa sababu mumeshaanza kushare life, yani maisha, safari ya maisha mumeshaanza kuchangia. Sasa inatakiwa communication. Kitu kingine amemalizia, Amesema kwamba yani kudharau, yani kumdharau mchumba wako sio vizuri, kumdharau mume wako sio mzuri. Inatakiwa kama mnapendana, haukukosea kumchagua, umemchagua, umefikiria, umemwangalia, ukamuona kama yeye ni queen kwako na ukamuona kama yeye ni king kwako, ndio maana umeamua kumwambia I love you, nakupenda sana, na mkaanza maisha ya relationship. Halafu huko mbele mnakuwa na ndoto ambao mtafikisha au mnatamani kufikia kufanya na kufanya. Sasa kama utakuwa na hizo ndoto, unataka kuomba na uaminifu kati yenu, communication na kutodharau, kudharau, usidharau, usimdharau, asikudharau, hiyo itasaidia. Ngoja tumuulize Lydia. Lydia, umesema kwamba yani uko kwenye relationship. Sasa unaweza tuambia kama sio siri, unaweza tuambia how long you been in a relationship? 3 months? 4 years and 3 months. Wow. Lydia amekwambia yani ameenda kwenye chuo kikuu kusoma na sasa hivi anaendelea kusoma na yuko kwenye relationship na yuko kwenye relationship for 4 years and 3 months. So 4 years and 3 months ni kitu, yani ni miaka mingi sana ambayo wote hawafikii. Sasa ina maana kufika hapo, kwa hiyo miaka yote amefuata hivyo vitu ambaye amekwambia, anaomba Mungu uaminifu kati yao, communication, na hadharau mume wake au hadharau her boyfriend, yani anaishi kwa hivyo vitu. Kama wewe unataka relationship yako iendelee kuwa salama, fuata hivi vitu na vinginevyo vingi zaidi. Mtembelee Lydia kwenye channel yako, utajua vingi zaidi hapo kabisa. Utaenda kuelewa relationship na utaenda kuelewa kitu cha kufanya kwenye relationship. Lydia, tunajua relationship ni upendo. Unajua hauwezi fanya relationship bila upendo. Upendo ni kitu ambacho kinakuwa moyoni na unampenda mtu fulani na unatamani kuwa kwenye relationship na yeye, lakini kama mnaelewana kabisa, maongezi yako fresh, communication ipo kabisa na mnaongea vizuri na kila mtu anafurahia mwingine. Sasa unaweza tuelezea au kutuambia upendo ni nini? What is love? Upendo ni nini? Ya, ni rahisi tu. Upendo, love, upendo, amor, ya ni nini? Unaweza, kuna watu wanaenda wanafanya relationship lakini hawajui au hawafikirii upendo ni nini au chenye kimewasababisha wanaenda kwenye relationship ni nini.
Mhm.
Sasa nataka yani waelezee wasichana wenzako wajue upendo ni nini na wajue kinawasababisha kufanya relationship ni nini.
Mhm. Mhm.
Karibu Lydia.
Okay, asante.
Mm, welcome.
Hilo ni swali nzuri sana.
Mm-hmm.
Inaweza kuwa ni rahisi na pia si rahisi, lakini nadhani kwa mtu ambaye anamcha Mungu na anajua Biblia vizuri, utaelewa upendo ni nini, si ndio?
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Nikitumia Biblia inatuambia ni kwa Kiingereza nitasema love is patient, ina uvumilivu.
Mm. Mm. Mm.
Love is kind, roho safi, si ndio?
Mm. Mm. Mhm.
Love is patient, kind, it's not jealous, hakuna uwivu, si ndio?
Mhm. Mhm. Mhm.
Love is understanding, kuelewana.
Mm. Mm.
Na furaha umeniuliza swali hilo swali kwa sababu nilikuwa nataka kuongelelea.
Mm.
Unajua nimewambia nimekuwa kwenye relationship for 4 years plus.
Mm. Mm. Kabisa.
Haijakuwa ni kama ni safari tu rahisi nywe, unajua.
Yeah, sio rahisi.
Yeah, kuna siku ambazo hamtaelewana, mtakosana kidogo nini, lakini Eme ametuuliza upendo ni nini?
Yeah, sio rahisi. Mm. Mm.
Upendo ni uvumilivu na kutaka kuelewa huyo mtu mwingine, na pia ni humility.
Mm. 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 Mm.
Kwa Kiswahili ni nini? Humble, kukuwa humble,
Kuwa humble, yeah.
kunyenyekea nadhani, yeah, ni kunyenyekea.
Kunyenyekea. Mm.
So nadhani ukiwa na hizo zote utaonyeshana upendo because Unlike the younger people, wale watoto wadogo, kama vile Amy alikuwa amesema, si lazima uangalie sura.
Mm. Mm. Mm.
Mtu akiona sura nzuri sawa, akivaa vizuri sawa, akijibeba vizuri ni sawa, hiyo ni bonus, unajua.
Mm. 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 Mhm.
Lakini upendo si ati ule mwenye amejivaa vizuri, ana sura nzuri, anaenda anakununulia simu, sijui anakupeleka wapi.
Mm.
Hizo ni materialistic stuff, superficial things that can easily be wiped away.
Mm. Mm. Mm.
Kama wale ambao wanasoma Biblia, naweza sema ukiingia kwa relationship kwa sababu ya vile mtu anakaa, hiyo ni kama unajenga nyumba yako kwenye sand, kwenye unajua udongo ambayo haitashikilia nyumba vizuri, na mvua ikikuja nyumba inaweza haribika, inaanguka kabisa.
Mm. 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 Eh, inaanguka kabisa. Mm.
So those are superficial things. Lakini ukiangalia vitu za muhimu kama nilivyoongelelea, kumcha Mungu, heshima, nini, hizo zote, mtaweza kuonyeshana upendo ukiwa na utulivu, ukiwa na heshima, usipokuwa na uwivu, na vile tu ambayo una treat.
Mm. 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 Mm.
Biblia inatuambia love your neighbor as you love yourself.
Mm.
Vile una treat huyo mwingine kama vile ungependa kukuwa treated as well.
Mm. Mm.
Na pia ni kumcha Mungu.
Mm.
God first.
Yeah. Kabisa, hayo ni mashauri mazuri. Upendo, Lydia umetuambia kwamba yani ni kuwa patient. Patient ni kuvumilia. Kama yufanyia kosa utavumilia kwa sababu unampenda. Kama haumpendi hautavumilia, lakini kama unampenda utavumilia tu kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye umefanyia kosa, ambaye yani ni ambaye umetoka kwenye ubavu wake, yani muko mwili moja, yani unapashwa kuvumilia, kumsamehe, kusameheana makosa ambayo mnafanyia. Akasema kwamba kwenye alianzia mpaka leo ni miaka 4, lakini amepitia vitu vingi, yani si rahisi kufika kwenye miaka 4 kwa sababu kuna na vingine mnaweza ongea kwenye uchumba, lakini kuna vingine vinatokea na vinaonekana kama ni vipya kabisa, na unajua kwamba yani hivi vimetokea tu, unamsamehe. Kingine amesema no jealous. Jealous inasababisha kuharibia relationship yako, itakuharibia relationship yako kwa sababu ukiwa na jealousy maybe utakuwa na jealousy na vitu ambavyo yani havina maana, yani na vitu ambavyo yani vitakusababisha wewe unamwacha na wakati sio vya kweli. Hiyo ndio wanasema jealous, na jealousy inaweza kuongoza mbaya na kuja kufanya kitu kibaya, na wakati maybe hicho kitu hakikuwa chenyewe, kilikuwa ni cha bongo. Kingine amesema upendo ni kuelewana. Kuelewana yani kuelewana, kama mtu ana shida muelewe, kama nakwambia hivi muelewe. Ya, huo ni upendo kabisa, kwa sababu mtu ambaye haumpendi hautamuelewa. Anasema tena kunyenyekea. Kunyenyekea ni yani kumtii, yani usijiinue sana, usijiinue, muelewe, usijiinue, uwe unanyenyekea. Kipindi ni relationship, tunaongea mambo ambayo yanatokea kwenye relationship na tunaongea mambo ambayo unaweza kufanya relationship iende vizuri. Endelea kuwa nasi na tunaendelea kipindi chetu, tunarudia after hii break.
Relationship tumekwambia, yani mgeni wetu ni Lydia Mpyisi ambayo yuko online, ameshatuambia vitu vingi sana na ameshatupa mashauri mengi sana ambayo yani atatusaidia kwenye relationship. Relationship huwa ni kitu ambayo kinasumbua watu wengi, haina formula. Relationship haina formula, lakini kama unamtii Mungu, unamuomba, una patient, hauna jealousy na kuelewana, kunyenyekea, ninaamini kwamba relationship yako itaendelea vizuri, kwa sababu ni mtu ambaye unampenda, unapashwa kumsamehe makosa ambayo anayofanya, na unapashwa kuwa unaendelea kumtii kama ni mume wako, kama ni fiance wako, yani relationship hapo itaendelea vizuri. Kama nimeshakwambia, kama uko unatufuata kwenye Facebook Live, tunakuomba uendelee kushare ili vipindi vyetu ambao viko hapa kwenye Kwizera 90 TV viendelee kufikia watu wengi, na kama unatufuata kwenye YouTube uendelee kusubscribe na kushare ili uwe unapata vitu vyetu rahisi. Na tena Lydia ana channel yake, na channel yake kuko mambo mengi sana ambayo anashauri watu kuhusu relationships. Uende usubscribe na waambie na watu wengine waendelee kusubscribe. Yeah, tunaendelea na kipindi chetu Lydia, tunaendelea kukuomba kabisa uendelee kuvumilia ili uendelee kupatia mashauri wasichana wengine ili wajue kabisa yani kwenye wanaelekea wanaweza kufanya nini, na ili wafike salama wanaweza fanya nini. Sasa unaona tuko hapa na popote ambayo tuko, kama tuko Australia, kama ni Canada, kama ni America, kama ni Africa, ma cultures zanakuwa tofauti. Sasa akiwa tofauti, ni kitu gani ambao unaweza shauri wasichana au vijana kuwa wanafanya, japokuwa maculture ziko tofauti, lakini kuna vitu vikubwa sana nakuta viko kwenye culture zote. Yani ni kitu gani unaweza shauri vijana ili wawe wanaendelea kujiheshimu na maybe kujilinda kwenye safari zao, ili wakifika muda wa kutafuta mchumba au aje kupata mchumba mzuri sana? Kitu gani unaweza washauri kuwa anafanya? Najua tunatoka kwenye cultures nyingi sana ambazo ziko different, lakini kuna culture nyingi ambayo yani tuko tuna share, yani unajikuta iko kwenye culture zote. Yeah. Ni kitu gani unaweza shauri vijana au wasichana ili ikifika muda wa kuchagua wachumba waje wakapata mchumba mzuri, kwamba yani mchumba mzuri ambaye atamsaidia kabisa?
Yeah. Hilo ni swali nzuri, Eme, kwa sababu it has a lot of weight, ina uzito mwingi. Because culture ni very important, ni muhimu sana, especially when two people are coming together. Watu wawili wakikuja pamoja, kwa sababu hata kama tusipoenda huko, like if we don't go big, tuanzie tu, let's start small. Kila mtu amelelewa katika familia tofauti na kila mtu amelelewa tofauti kulingana na mwingine, si ndio?
Kabisa.
So now that, just to begin with that, that's a big deal, kwa sababu mkikuja pamoja, huyu amezoea kufanya vitu vingine na huyu amezoea kufanya vitu vingine, unajua? Yeah. So jambo la kwanza nitasema ama nitashauri wadogo wangu kuhusu mambo ya culture ama vile jinsi watu wanavyoishi ni, najua Kiswahili tuko na msemo ambao unasema mwacha mila ni mtumwa, sivyo? Kwa hivyo ni wewe vile umelelewa, the values that you have been raised with, ujue ni gani, ujielewe. Na ukiheshimu mila yako, ujue pia the other person that you're going to be in a relationship with, ama yule ambayo mnaenda kukua na urafiki nayo, pia yeye ako na culture yake, ako na mila yake, sivyo? Sasa ndo nilikuwa nasema mbeleni, mkikuja pamoja ni vizuri uelewe kila mtu ni mkubwa ama ni mzima, si mkubwa, kila mtu ni mzima.
Mm.
Na hakuna mtoto. Kwa hivyo usidharau mtu vile Emea alikuwa anasema.
Mm.
Usidharau mtu, uwe na heshima kwa kila mtu.
Mm.
Na ukimheshimu, utaheshimu pia mila yake na mahali ambapo anatoka.
Mm. Mm.
Na kama mnatoka kwenye mila tofauti kabisa, kwa mfano, kama tuseme uko kwa relationship ama kwa urafiki na mtu ambaye anatoka nchi tofauti, unajua hapo vitu vingi sana ni tofauti, vile mnaona vitu ni tofauti.
Mm. Mm.
So in that situation, nadhani ni muhimu sana vile nilisema, muwe na heshima, uheshimu mila yake na yeye aheshimu yako, na mahali ambapo mnaona vitu tofauti, ni vizuri kukaa pamoja, kuketi pamoja, kushauriana na kuelewana ni jinsi mtakavyo endelea.
Mm. Mm.
How will you proceed given the different things, you know?
Mm. Mm. Mm.
Yeah, sijui kama ni sawa Eme ama unataka niendelee kufafanua.
Hapo ni sawa kabisa, endelea kabisa.
Okay.
Mm.
Yeah. So, yeah, the first thing, respect. Respect your own culture, respect the other person's culture, and also acknowledge that there are differences because the way you see things is very different from what the other person sees.
Mm. Mm.
And so when you have differences and you're in a relationship together, it's okay to come together and talk about it and decide the way forward.
Mm. Mm. Mm.
Do not undermine anybody else's culture. Usiseme, ah, nyi mnafanya hivi, ah, hii ni ya kiujinga ama hii si mzuri, sisi watu tunafanya hivi.
Mm.
Ni sawa, nyinyi mnafanya hivyo, lakini pia hao wanafanya hivyo na walikuwa tu sawa.
Mm.
Si lazima watu wafanye vitu vile ambavyo umezoea kufanya.
Mm.
Lakini mkiwa pamoja, mshauriane na Biblia inasema mkikuja pamoja, you are no longer two but one.
Kabisa. Mm. Mm.
Nyinyi si tofauti, mko pamoja.
Mm.
Kwa hivyo mkianza kurutana, ah, sisi tunafanya hivi, ah, sisi tunafanya hivi, hamtaendelea, mtapasuka.
Mm. Mm.
Kiswahili wanasema mtaka vyote ukosa vyote, ama mtapasuka msamba, si ndio?
Yeah.
Sasa mkuje pamoja, mwelewane mtafanyaje.
Yeah. Kabisa, hiyo ni shauri nzuri kabisa. Hiyo ni shauri nzuri ambayo yani Lydia anatupatia. Anatuambia kwamba unakuja kuolewa na mtu ambayo maybe culture ya kwake na ya kwako iko tofauti, lakini chenye anakuomba kumheshimu culture yake na yeye akuheshimu culture yako. Na kingine, wewe umefanya yani umekomalia kwenye familia yako au wazazi, tunajua kwamba ameshakupa yani advice, more advice kutoka familia. Hiyo ndio inakusaidia yani kuendelea kuwa mtu mzima na kufika kwenye kipindi cha kupata mchumba. Haujui mchumba atapata kutoka wapi, haujui atakuwa ni nani, lakini kikubwa tu ni kuheshimu, kuheshimu culture yake, kuheshimu, usimudharau eti nyinyi mnafanya hivi na hivi, kwa sababu vile ndo vitu ambayo yani amepata yani kutoka kwa wazazi na ameona wazazi wanamsaidia, ila tu anakwambia kwamba mheshimu na yeye akuheshimu kwenye culture yako. Na kingine akasema yani mwacha mila ni mtumwa. Mwacha mila ni mtumwa, Lydia, inamaanisha nini? Mm, yeah. Mm. Mm. Okay. Kabisa. Yaani mnasikia kwamba yani mwacha mila ni mtumwa. Yaani kama umetoka Afrika au kama umetoka nchi zingine, sijui ni wapi, sijui ni wapi, lakini ile culture yako ndio itakusaidia kuishi maisha mazuri. Ile culture yako ndio itakusaidia kuishi na mchumba wako vizuri. Najua mzazi hawa hata kama hakusoma, nafikiri amejaribu kupatia advice nzuri kuhusu culture yake. Sasa hiyo ndio itakusaidia. Na kitu kingine, heshimu mtu yoyote ambaye utaishi naye. Usiseme hey, sisi tumefanya hivi na hivi, tulikuwa tunafanya hivi na hivi, sasa nyinyi hivi mnatoka wapi? Usimdharau kwa sababu mumekutana, yeye ni mkubwa na wewe ni mkubwa, na tena hakumsaidia ili afike, yani awe mkubwa kama vile, ila tu mumeungana ili msaidizane maisha ambayo mnaobaki nayo kuishi hapa duniani. Heshimu na umheshimu culture yake na ataheshimu culture yako. Swali lingine Lydia, kuna wasichana yeah, okay.
Okay, karibu karibu sana kabisa. Mm. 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 Okay. Kujifunza kabisa. Mm. Mm. Kabisa. Mm. Yeah. Hiyo nakusapoti kabisa 100% kwa sababu mimi nimeona wazungu wengi hapa wanakutana na watu wengi kutoka nchi tofauti, lakini anajaribu kabisa kujifunza lugha yako, na wakati wewe ana communicate na mtu mmoja tu, lakini anajaribu kujifunza lugha yako, na akishajifunza na tamani kuwa anaongea na wewe tena, maybe na kesho atakutana na mwingine ambayo mnaongea lugha moja na itakuwa easy kucommunicate na yeye. Sasa kama Lydia anasema hivi, kama wewe maybe umekutana na boyfriend ambaye ana culture zingine na umempenda, hautamwacha jua hizo culture, lakini jaribu kujifunza kwa nini walipata hizi culture, umuulize, usimdharau na wakati haujajifunza ni nini kizuri na kibaya, hiyo culture ni nini. Kujifunza ni vizuri sana, kwenda shuleni kujifunza ni vizuri sana, yani education is the best. So nakushauri wewe msichana ambaye yani ungali unasoma, endelea kusoma kama Lydia na uwe na akili kabisa kama Lydia, na uendelee kwenda kwenye channel yake na subscribe, utakuwa unajifunza vingi zaidi. Yaani kujifunza haina mwisho. Hata na wazee ambayo anaenda kufa next week, anaendelea kujifunza. Unamkuta na hata akifika kwa mganga anaanza jifunza kutumikisha ile remote ya kuita emergency. Nitajifunza, nitakuita je, nikitafuta nitakuita je, anauliza sasa, mbona hii button nikitaka kukaa nitafanya nini? Yaani unakuta kila muda ni kujifunza, kila muda ni kujifunza hadi mwisho, hadi mwisho kabisa. Ukisha kufa unaenda kabisa hapo masomo anaisha. Lydia, kuna wasichana wengine unakuta yani wanaharibu muda wao, wanaharibu kabisa, maybe anafanya kazi anapata pesa, anaharibu pesa, ananunua vitu vya maana vya bei kali, anaenda maybe kwenye klabu, anaenda kujienjoy, wanasema ana enjoy life kabla angali mzima, akisha kufa basi vinaisha. Sasa hao watu wako wanakuwa na maidia kama hayo, unaweza washauri nini?
Mi naweza sema, unajua
Mm. Mm.
kwanza mwanzo Biblia inasema asiyefanya kazi asile, si ndio?
Mm.
Kwa hivyo first things first, ufanye kazi, work hard.
Mm. Yeah. Mm.
Sawa?
Mm.
Sasa tuseme umefanya kazi, umepata pesa.
Mm. Mm.
Unajua, bado narudi kwa Biblia, kama wewe ni mcha Mungu, Biblia inatuambia you have to be a steward.
Yeah. Mm.
Yale kidogo ambayo umepewa utunze vizuri.
Mm. Tunza vizuri kabisa.
Ehe.
Haujui kesho itatokea nini.
Yeah. Na pia mimi sina shida na mtu ambaye anapenda kujivinjari, lakini
Yeah. Mm. Mm-hmm.
kuna there's a but there. Unajua, while you're having fun, don't forget yourself.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua saa zile unajivinjari, usijisahau, usisahau yale mafunzo ya wazazi, mafunzo ya Biblia na mengine yote.
Yeah. Mm. Kabisa.
Yeah. Na sasa pia nataka kila mtu akumbuke, wadogo wangu, najua utaona mtu hapa ako na Apple Watch, mwingine ako na sijui iPhone 11 Pro Max, mwingine anaendesha gari inafanana hivi.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Ni sawa, usijilinganishe na wao.
Mm. Mm.
Usiende kutumia credit card yako ujiingize kwa madeni kwa sababu unataka kuwa na kile ambacho huyo mwingine ako nayo.
Mm. Mm. Mm.
Mnajua kama ni simu inaweza anguka leo na ipasuke na umeshalipa $1,100, si ndio?
Napasuka kabisa. Mm.
Kwa hivyo hizi vitu ni nzuri, hata mimi naweza penda niwe na simu nzuri, saa nzuri, gari nzuri, nini ni sawa.
Mm.
Sina shida na hiyo kwa sababu unafanya kazi, ukishapeana nini tithe kanisani, utumie hiyo ingine, lakini ujue pia kusave, uweke pesa kando in case of an emergency.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kitu kikitokea, utaenda uchukue pesa, utumie kwa emergency.
Mm. Mm. Kabisa.
Yeah. Sasa kumbukeni, wacha niseme kwa Kiingereza, these are materialistic stuff.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Superficial. They come and go.
Mm.
Leo utanunua nguo, kesho itararuka, utaitupa.
Ile la muhimu ni vile unavyohusiana na watu ambaye are within your surrounding. Don't focus so much on the materialistic stuff.
Kabisa.
Yeah, mi naweza sema hivyo.
Asante sana Lydia. Lydia anasema kwamba yani watu ambayo mna enjoy, lakini huwa unawaza nyuma yako kuna nini au kesho utapata nini. Hawezi pata pesa halafu na yaribu. Hawezi pata pesa unaenda kununua kitu cha hali ya juu na wakati haujui maybe kesho utatokea nini. Hicho kitu kinaweza haribika hapo hapo na utanani na utakuwa umepoteza hela yako. Anasema na wengine unakuta amejiingiza kwenye madeni juu ameona kitu kizuri, eti siwezi kuwa na hiki, nimeona hiki. Kwa sababu nini? Ya tamaa. Usiwe na tamaa. Kama na pesa enjoy, lakini ufikirie kwa mahesabu, enjoy kwa mahesabu, si ndio?
Ndio.
Hapo kabisa, ukifanya hivyo itakuwa vizuri sana. Na kabla tuko karibu kumaliza kipindi chetu, tunakukumbusha kwamba kipindi chetu ni relationship, ambayo vitu ambayo yani vinafanyika kwenye relationship na vitu ambayo vinafanyika kwenye wa vijana au wasichana wadogo ambayo wangali yani wangali wanatafuta future yao iwe nzuri. Msiendelee kuharibu future yenu. Sasa kama tulivyowaambia, tuna mgeni wetu ambayo ni Lydia ambayo yuko online. Sasa kabla Lydia, kabla hatujamaliza kipindi chetu, tunataka utukumbushe, yani true love characteristic, unasema characteristic ya true love unaweza kuwa nini?
Mi nitasema the main or the key characteristic ya true love ni loving the person for who they are. Kumkubali mtu jinsi alivyo na with all their faults, with all their strengths and with all their weaknesses. Unajua, unampenda na kumkubali jinsi alivyo. Yeah.
Yeah, kabisa. Hiyo ndo kitu kizuri. Sasa tunamshukuru sana Lydia ambayo yani amepoteza muda wake na anatushauri, anashauri vijana, anashauri wasichana wenzao kwenye relationship. Relationship kama alivyosema ilianza tangu Adamu alikuja hapa duniani, relationship imeanzia pale pale. Sasa na wewe ambayo yani uko kiwango gani, hautakwepa relationship. Inapaswa utapitia mule, lakini kama haujui watu wengine wanapata shida gani kwenye relationship, haitakuwa vizuri kwako. Na ukitupa huyu na unachukua huyu, unakuta wewe uko unajitangaza na mwisho wake hautakuwa mzuri, kwa sababu utakuwa umefanya relationship na watu wengi, yani kila mtu, yani thamani yako itashuka sana. Inapasha ujiheshimu, ujiheshimu kabisa kama Lydia, usome kama Lydia, na nakualika uende kwenye channel yake ili uendelee kujifunza vitu vingi sana. Sasa Lydia, nina swali, maybe unajua hapa tumefanya kipindi relationship, unakuta maybe kuna wasichana wengi au kuna mtu ana swali, yani amesikiliza ana swali. Sasa akisha turushia swali lake, maybe anataka mjibu, utakuwa tayari kuwajibu au tunaishana hapa hapa?
Ndio. Hatujaishana hapo hapo. Ndo maanake nina, kwa YouTube channel yangu huwa siongelelei relationship tu peke yake, lakini it's one of the major segments kwa sababu nahisi ni kama watoto wachanga ama wadogo wangu wanahitaji mtu ambaye atazungumza na wao.
Kabisa. Yeah.
Huwa nasema, unajua vile tumelelewa especially kwa nyumba za Kiafrika, wazazi wetu huwa hawako comfortable kuongea na watoto wao kuhusu relationships.
Yeah. Kabisa. Hiyo napenda kuongea sana hiyo na mimi.
Na yeah, na ninaamini kabisa lazima tuwe na mtu wa kukuongelesha, la si hivyo ndo wadogo wetu wanatoka huko nje, wanakutana na marafiki, vitu za dunia zinawakanganya na wanajikuta wamejitumbukiza katika shimo ambao sio nzuri.
Yeah. Kabisa.
Yeah. So, yeah, this is not the end. Feel free to message me via Facebook, Lydia Mpyisi Instagram, Lydia Mpyisi YouTube, kila kitu.
Okay. Asante sana, asante sana kabisa.
Ndio.
Asante sana kabisa. Lydia anasema kwamba yani mumeshamwona Lydia kabisa, ana upendo sana, anawapenda, anashika kila mtu kama brother wake, kama sister wake, yani hapendi uje ukaangamia mko mbele. Anapenda kuwashauri, anapenda uwe mtu mzima, na yeye anapenda kabisa ukisogea mbele, yani ukishafanikiwa huko mbele, na yeye atakuwa amefanikiwa, kwa sababu akiwa na shida na wewe atakuja ukwambia nina shida, naweza nisaidia. Lakini kama nyinyi wote mna shida, nani atasaidia mwingine? Hakuna mwenye atasaidia mwingine. Sasa Lydia, sasa hivi unafanya nini? Unafanya kazi au unaendelea soma, unafanya kazi au unafanya nini?
Ndio, sasa hivi nafanya kazi, niko huku Richmond. Natumika kwenye chuo kikuu cha Virginia Commonwealth University. Wako na hospitali ya cancer inaitwa Mercy Cancer Center. Sasa huko huwa nafanya kazi na waganga na manesi tukifanya cancer research. Tunatafuta dawa ya kutibu cancer zile wanaziita rare cancers, zile ambazo hazina dawa sasa hivi. Sasa tunajaribu kutafuta yale ambayo tunaweza tumia kuuguza watu.
Yeah. Unajua kwamba yani Lydia, umesikia kwamba Lydia ni mtu ambaye anapenda kusaidia sana. Anapenda kusaidia ambao watu wako wanaangamia na kasa. Ni mtafutaji ya kuangalia ambaye kitu ambaye kilishindikana kabisa, yeye anataka kipate dawa kabisa. Na tunakuomba tena Lydia, utusaidie utafutie dawa ya corona. Ukitafutia dawa ya corona na tutafurahi sana. Unajua sasa hivi yani corona imetuhangaisha sana.
Najua.
Kama wewe yani ni mtafutaji wa dawa, usisahau na corona. Unaona?
Ni sawa.
Corona kabisa inatuogopesha sisi wote kabisa. Na tunapongeza kabisa kwenye kazi yako, uendelee kabisa na uendelee kufanikiwa na Mungu awe pamoja na wewe kabisa.
Asante sana, nashukuru.
Yeah, so swali la mwisho kabla tujafunga kabisa kipindi chetu, utarudia kuongea na sisi kwenye watu lini, au unapanga lini kuongea na watu tena, kutoa mashauri kwa wasichana wengine lini, ili watu wawe na hofu au na imani kwamba yani watapata tena kipindi chako?
Ah, ndio. Kwanza nitasema Eme, asante kwa fursa hii.
You are welcome.
Ndio, na Kwizera 90 TV kwa hapa, si ndio? Kwa hivyo kama tumeongea na watu wana maswali, feel free.
Asante sana.
Andikia Eme, niandikie, kuja tuulize maswali, tutazungumza tena na tutapanga siku ingine tuje tuendelee kuzungumza, si ndio?
Kabisa.
Yeah. Na pia vile amesema kwa channel yangu tumeongelelea vitu nyingi. Huwa nina dada yangu mkubwa na huwa anatusaidia sana kuelewa vitu za relationship na vitu mengine mengi sana. Kwa hivyo mmekaribishwa, feel free, feel at home.
Okay. Umesikia, sio Lydia yeye pekee, ana mwingine tena ambao wanasaidiana. Yaani watu wakiungana mkono watafika kwa kile kitu kabisa bila shida. Yaani ameungana mkono na dada yake kwa kuongelea watu ya relationship, kuambia ni kitu gani unaweza fanya, ni kitu gani kinatakiwa kufanya, na miaka inaendelea mbele na teknolojia imeendelea mbele na mambo yanaenda badilika, tufanye nini? Uende kwenye channel yako ambayo unaiona hapo chini, halafu subscribe, vipindi vyake vitakuwa vinakufikia bila wasiwasi. Lydia, sijui kama una neno lingine la mwisho la kuaga watu halafu tufunge kipindi chetu. Karibu.
Ndio, asante. Asanteni sana kwa kutusikiliza siku hii ya leo. Natumaini mmejifunza mambo mengi na natumaini pia mtazitimiza. Right, you're going to implement what you've learned today. Na nikimalizia ningetaka kusema be intentional.
Okay. Okay. Be intentional.
Eme atanisaidia kufafanua kwa Kiswahili.
Be intentional.
Yeah, anything you're doing.
Be intentional. Yani inamaanisha nini? Be intentional.
So anything you're doing, don't do things just because you're doing things.
Do things because you have a reason for doing that particular thing. If it's
Hapo umenisaidia kuifafanua hapo kabisa. Asante sana, wamesikia. Yaani kama unafanya kitu ujue lengo la kufanya hicho kitu ni nini na mwisho wake unaweza kuwa nini, au ujue kwamba yani kitu ambayo uko nakifanya unaenda kubadilisha nini, au unaenda yani kitu gani kiko kinafanyika kibaya and unataka kukibadilisha. Fanya kitu kwa lengo, fanya kitu kwa mpango. Asante sana Lydia.
Karibu na msisahau Mungu.
Asante sana Lydia. Na msisahau Mungu, na msisahau Mungu kumwomba, kwa sababu yeye ndo anatusababisha tufanikiwe kwa mambo yote.
Mungu kwa kila kitu.
Kila kitu kumshirikisha Mungu kinaenda vizuri, si ndio?
Ndio.
Asante sana.
Kutakuwa na challenges here, but God will be with you.
Asante sana. Na mimi pia nataka niwaambie msichana, kama ni my brother, kama ni nani, uwe mtu wa kujiheshimu, uwe mtu wa kujiheshimu kabisa. Ukishajiheshimu utakuwa mtu mzuri sana na watu wengi watakuwa wanahitaji mashauri kutoka kwako. Sasa kama haujiheshimu, hautatoa mashauri kwa mtu yoyote, na ujue ya kwamba huko mbele unaenda kuwa na mzazi. Sasa ukiwa mzazi, sijui mtoto wako utamupa mashauri je, au utampa mashauri gani, na wakati wewe hauna mashauri. Kila mtu anakosea, lakini kuna wengine wanazidisha. So jaribu kujiheshimu. Kama wewe dada yangu, jaribu kujiheshimu kabisa. Kama umeona kabisa umefika kiwango cha kutafuta mchumba, muombe Mungu, tumia akili, ujue kwamba huyo mtu ambaye unaenda kumtafuta ni mtu ambaye mtaishi milele na milele kabisa. Yani sio kujaribu au utamtupa utafanya mwingine, utakuwa huko na haribu maisha yako. Yaani ukitafuta ni ule ule, na kama maybe vinashirikana vinaenda kuharibika huko mbele, ujue kama umeacha history, na hiyo history maybe kwa sababu umeiacha haitakuwa nzuri, itakuwa ni mbaya. Sasa Lydia ana mashauri mazuri ya kukusaidia wewe uwe mtu, yani mtu mzima kabisa ambayo utakuwa na future nzuri. Kitu kingine, ukipata pesa yako usiharibu. Maybe uko mbele utahitaji kufanya engagement, uko mbele utahitaji kununua nyumba muishi na familia yako. Haujui kitu gani kitatokea huko mbele. Money, franga zinahitajika kusaidia kwenye familia, lakini kama alivyoongea Lydia, usimsahau Mungu. Asante sana kwa kupoteza muda wako na kutufuata kwenye kipindi chetu cha relationship. Nafikiri kwamba yani kimesaidia watu wengi, kimekusaidia na mimi pia kimesaidia. Nimetoka mashauri mengi kutoka Lydia. Asante sana, nashukuru sana, na uendelee kusubscribe channel yetu Kwizera 90 TV, na utaendelea kupata vipindi vingi kutoka wachungaji wengi tofauti, kutoka vijana wengi wa tofauti, hata tena na tunakuwa na vipindi vya watoto. Tena tunakualika kabisa, tunaenda kutoa nyimbo nzuri kabisa kwenye channel yetu Kwizera 90 TV ambayo tumetoa mpya, wanasema mpya, new song.
New song.
New song ambazo zitatokea hapa kwenye Kwizera 90 TV, zinakuja hivi karibuni. Jaribu endelea kutusapoti, na kama una swali usiogope kuuliza, usiogope kumtafuta Lydia, usiogope kusubscribe kwenye channel ya Lydia. Utaendelea kupata vitu vingi zaidi. Hata kama una kipindi unataka tufanye kipindi, una swali ambayo unataka uchangie na vijana wengine na wasichana wenzako, tunakupatia karibu pia kwenye studio Kwizera 90 TV. Kwizera 90 TV itakusaidia kuongea na vijana kabisa popote walipo, Australia, Canada, Africa, everywhere kitawafikia kabisa, na kitaendelea kushauri watu muda wowote, kila muda ambao atakitafuta atakuwa anaenda anasikiliza kwenye channel yetu, anasikia hapa wameongea nini, wametuambia nini, wametufundisha nini, na unakuta maisha anaendelea kuimprove, anaendelea kuwa mazuri. Asante sana kwa kuwa nasi. Hivi ndio tunaenda kufunga kipindi chetu. Tunakushukuru wewe umefanya share kwenye Facebook Live. Tunashukuru sana wewe umesubscribe kwenye channel ya Lydia, pia kwenye channel yetu Kwizera 90 TV. Asante sana, tunashukuru. Karibu tena kwenye vipindi vyetu ambavyo tutakavyofuata. Lydia, asante sana.
Bye, tunashukuru sana na tunakukaribisha tena next time uwe nasi kwenye studio kwetu.
Asante.
Asante sana.